Haya basi tukae hivi uniitie watu. Kuna matayasar min al-Quran kidogo. Inshallah. Sheikh Rashid atasoma Quran kidogo. Sasa vizuri.
Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyo tumeweza kuahidi na sasa hivi swala zima la utekelezaji inabidi liweze kuendelea. Ni Zinjibar TV katika masuala au katika mambo ya khairati. Kama tulivyozungumza hapo jana ni kwamba tembea na Zinjibar ndani ya Ramadhani, na kwa hakika ndio zoezi leo tumelianza hapa kutembea na Zinjibar. Tumekita kambi hapa katika mkoa wa Kaskazini, eneo la Bumbwini Kiongwe. Hapa tumeanza kwa ajili ya mambo ya khairati, na kama ilivyo basi mkurugenzi wetu, shekhe wetu Sheikh Salim Mardhia leo ameanza kufungua dimba kwa kuweza kujitolea sadaka katika eneo hili. Kwa hiyo mtazamaji wetu mpendwa, ni kwamba leo tumeanzia hapa, kesho tutaendelea huku na kule. Sheikh Salim Mardhia ameanza. Sasa kilichobakia ni wewe mtazamaji wetu kuweza kuhamasika, kuweza kuungana naye kwamba yeye amejitolea, juu ya kwamba amejitolea chombo chake cha Zinjibar TV, yakana kwamba hiyo haitoshi, badali yake ni kwamba ameanza mfano wa kuweza kutoa sadaka yake katika eneo hili la Bumbwini Kiongwe. Hamasika wewe mtazamaji wangu mpendwa katika hilo. Basi bila kupoteza muda, kwa sasa hapa tukiwa na crew nzima ya Zinjibar TV tumekita kambi. Tutakuwa na utaratibu mfupi tu ambao mara baada ya utaratibu huo litafuatia zoezi la utoaji wa sadaka, na mara baada ya hapo watu watarejea tena majumbani kwa ajili ya kuendelea na masuala ya iftar, na sisi tutaendelea na ratiba nyingine. Basi kuwa pamoja nasi mtazamaji wetu mpendwa katika eneo hili la Bumbwini Kiongwe tukiwa na shekhe wetu Sheikh Salim Mardhia. Falyatafadhal mashkur.
Ndugu zangu, wazee wangu, mama zangu na baba zangu na watoto wangu, tumekuja leo Bumbwini hapa kwa lengo mahsus la kwamba tupate angalau kile kidogo kuweza kupata futari, na hili ni jambo ambalo nimejitolea mimi kijana wenu kama Salum Mardhia pamoja na crew yangu ya Zinjibar TV. Umeona tumesema tufike hapa tuanze kuangalia jamaa zetu kwa kile kidogo, na Mungu atujalie tupate kingi, kesho tukilete kikubwa zaidi, na kesho kutwa tulete kikubwa zaidi. Mwenyezi Mungu inshallah tufungulie katika hichi, ili nyinyi mupate angalau siku moja muftari kitu ambacho kilichokuwa kizuri, na iwe mwendelezo mwezi mtukufu wa Ramadhani, msipate tabu katika iftari zenu, na Allah atatufungulia kwa nia zetu. Tusemeni amina inshallah. Huu ni mwezi wa kuchuma. Mimi kwenu nataka dua, na mkiniombea dua basi Mwenyezi Mungu atazidi kufungua riziki na neema na baraka, na lengo kubwa kabisa tupate janna, tena jannatu firdausi. Mwenyezi Mungu atuingize peponi sote, tuitikeni amina inshallah. Kwa hiyo leo tutapata mambo makubwa mawili. Kwanza tutapata usomaji wa Qur'an kutoka kwa Sheikh wetu al-Akh Muazzam Qari'u wa Zanzibar, Sheikh Jafar Rashid bin Jafar atasoma Qur'an matayasar kidogo, tupate chakula cha moyo. Manake tutapata kitu cha kwanza chakula cha moyo, na nayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyojua Qur'ani ni maneno ya Allah na yanasafisha moyo wako. Ukisikiliza Qur'ani moyo unasafishika. Ala bidhikrillahi tatma'inna alqulub. Mwenyezi Mungu azisafishe nyoyo zetu. Tuitikeni amina inshallah. Baada ya hapo tuna mashekhe wengi, lakini leo bilmukhtasar, baada ya Qur'an Sheikh Abra atawapa salamu kidogo, halafu na mimi nitakuja kugawa sadaka ile iliyokusudia. Baada ya sadaka tutafanya dua ya pamoja, tutaombewa dua ya pamoja, ili Mwenyezi Mungu kama kuna mitihani, maradhi, mabalaa, nuksi, hasadi za watu, Mungu akuondoshee matatizo hayo. Tuitikeni amina inshallah. Tuitikeni amina inshallah. Tuitikeni amina inshallah. Mwenyezi Mungu azikubali saumu zetu, tusemeni amina inshallah. Bas kwa sasa tutafungua kwa Qur'ani al-Karim. Sheikh Rashid bin Jafar, naomba uwanja ni wako, utusomee matayasar, watu wapate chakula cha moyo.
بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا. ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Allah amnawirishe kwa Qur'ani, tuseme na sote inshallah, tusemeni amina. Haya, tumemaliza awamu ya kwanza. Awamu ya pili sasa ni utoaji wa hiyo sadaka kutokana na orodha ambayo nitaomba wahusika sasa wenyeji wetu watupatie ile orodha ili au utaratibu upi utatumika, basi watuongoze katika hili ili tulifanye hili insha Allah taala. Taratibu wetu na manake kuna group za aina tatu hapa. Wako mayatima, ambapo mimi nadhani jambo letu tungeanza kwa mayatima ili likawa na nuru zaidi, bora tukaanza kwa wao, au mnasemaje ndugu zangu? Inshallah. Halafu tena itakuja ya wale wenzetu ambao wanaostahiki kupewa. Haya, barakallahu fiku. Sasa ningeliomba kwanza mniletee zile bahasha, isije kuwa mwazi majamvi. Nenda mbele pale katoa. Ili sasa tulikusudia mwanzo tununue unga, sijui mchele, sijui kitu gani, lakini sasa tumeona kutokana na hali ilivyo na uharaka wa hili jambo na jana na leo tumeshindwa kununua. Tumeona bora tutoe tu bahasha zetu za fedha taslim, wenyewe watanunua, akitaka unga, akitaka makopa, akitaka nini vile vile vinazungushwa mkononi ndo nini vitu vipopoo. Sasa kila mtu na mapenzi yake. Kwa hiyo mtu atanunua kile ambacho ye mwenyewe insha Allah taala anahitaji kuftari biidhnillahi alkarim. Siku nyingine basi tutanunua sisi huko vitu vyote, tukiwaletea vitu na pesa ya kununulia mafuta ya kupikia na nini, mafuta ya taa na vitu vingine biidhnillahi alkarim. Ndani ya Ramadhani tutarudi tena inshallah.
Naanza na Mosi Hamisi.
Huyu yupo chini ya ulezi wa Pandu Ameri. Kwa hivyo tunamhitaji huyo mlezi asogee hapa inshallah. Kile kipande ambacho nilikupa,
Huyu ni Pandu wa Mere.
huyo ndo Pandu Ameri na ndo mlezi wa Mosi Hamisi.
Inshallah, barakallahu fik.
Haya, mwingine ni Makame Hamisi, mlezi wake huyu ni Saudati Juma Haji. Watoto wamekuja nao jamani?
Sila.
Si lazima. Alafu Mshenga Ame na Hija Juma ndo mlezi wake. Mshenga Ame Maliki. Alafu tuna Maimuna Ali Kai, Sania Mustafa ndio mlezi wake. Alafu tuna Mwajuma Bakari Haji, Haji Bakari ndo mlezi wake. Allahu Akbar. Ujudi Maliki Ame, mlezi wake ni Sikwanza Kondo. Tuna Isihaka Suleiman Amer, mlezi wake ni Mgeni Hamisi. Hamisi Juma Hamisi tubreketi kudangwa. Ali Juma Juma, Ali Juma Juma, Juma Makame Shebe, Hassan Vuai Juma, Hassan Vuai Juma, Makame Hamisi Haji, Makame Hamisi Haji, Makame Hamisi Makame ilokusudiwa hapa. Makame Hamisi Makame.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nguzo za Kiislamu ngapi? Ya kwanza, ya pili, mbona sauti zinanywea?
Kusimamisha sala.
Ya tatu,
Kutoa zaka.
ya hii inajulikana sana. Ya nne ndio mwezi huu, au sio? Na ya tano kwa mwenye uwezo, eh? Haya, sasa mimi namwachia maalimu hapa wenu, alafu yeye atakupeni sadaka yenu, atakwambieni wapi muende akawape, sawa eh? Kwa hiyo sadaka yenu namwachia yeye, alafu yeye atawapa watoto nyote mliokuweko hapa. Tusemeni inshallah. Mniombee na dua eh? Haya, mseme Sheikh Salum Mardhia, Mungu ampe umri mrefu, sawa? Zinjibar TV idumu na idumu, semeni inshallah.
Mbele yetu hapa pana watoto hawa tunawaita taifa la kesho, lakini hili taifa la leo, kwa sababu linaandaliwa leo ili kesho lije kufanya mambo ya kesho, lakini hili linaandaliwa leo. Sasa nasaha zangu wazee wangu kwenu, mashallah, nimefurahi hapa wametajwa watoto mayatima na kila mmoja na mlezi wake. Hili ni jambo zuri la kutia moyo sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ana wakafil yatim hakadha fil janna wa ashara bisababati wal wusta, kwamba mimi na mwenye kumlea yatima tutakuwa hivi peponi. Na akaashiria kidole cha shahada sababa wal wusta na kidole cha kati, akawa anavichezesha chezesha kwamba atakuwa naye mtu yule bega kwa bega. Kwa hivyo walezi wa mayatima wale ambao mko nao hasa majumbani mwenu, nyie mna fungu lenu, lakini jirani, mwana kijiji, mpita njia naye pia ana fungu lake, kwa sababu mtoto halelewi na mtu mmoja. Sasa kimefanywa kitu hapa na shekhe, nyinyi mmekiona cha kawaida. Wameulizwa hawa nguzo za Kiislamu ngapi? Mashallah amejibu 5.
Na wako watoto mkienda sehemu zingine mkiwauliza hawajui, wa umri huu. Ya kwanza shahada, ni kweli ya kwanza shahada mbili. Sasa ninachokuombeni muendeleze bidii ya kuwanyanyua vijana hawa na kuwalea vizuri katika misingi ambayo Allah anaridhika nayo. Allah atuwafikishe sisi katika haya tunayotaka kuyafanya, atutilie nguvu. Na narudia tena kusema dua zenu muhimu sana kwetu, na hususan kwa shekhe. Dua zenu muhimu sana. Leo tumekuja na bahasha, mimi nitafurahi siku moja tukija na fuso 4 hapa. Zilikuwa zimesheheni vya kusheheni, kila mmoja akaondoka hapa mgongo wake umeinama, au labda kama msega msega wale watu wa zamani, kwa ile mizigo. Allahu Akbar. Kwa hiyo inshallah
Sema tena insha Allah.
dua zenu muhimu sana, na Allah namuomba atuwafikishe katika kutenda khairat. Allahumma wafiqna lima tuhibbuhu wa tardah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fi Sheikh. Sema Allahumma
Allahumma
inni as'aluka
inni as'aluka
ilman nafi'a
ilman nafi'a
wa rizqan halalan tayyiba
wa rizqan halalan tayyiban
wa amalan mutaqabbala.
wa amalan mutaqabbala.
Allahumma antal maliku
Allahumma antal maliku
la ilaha illa anta,
la ilaha illa anta, anta rabbi
anta rabbi wa ana abduka,
wa ana abduka,
zalamtu nafsi
zalamtu nafsi
wa a'taraftu bidhanbi
wa a'taraftu bi dhanbi
waghfir li dhunubi
waghfir li dhunubi
jami'aha innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa anta.
jami'aha innahu la yaghfiru dhunuba illa anta.
Labbaika wa sa'adaika wal khairu kulluhu fi yadayka
Labbaika wa sa'adaika wal khairu kulluhu fi yadayka
washarru laysa ilayka
wa sharru laysa ilayka.
ana bika wa alayka
Ana bika wa alayka.
tabarakta rabbana wa ta'alaita
Tabarakta rabbana wa ta'alaita.
falakal hamdu ala ma qadaita
Falakal hamdu ala ma qadaita.
walakash shukru ala ma hadaita
Walaka shukru ala ma hadaita.
astaghfiruka
Astaghfiruka
wa atubu ilaik.
wa atubu ilayk.
Wa sallallahu ala sayyidina wa habibana wa azimana wa shafi'ina wa muallimana wa maulana Muhammad
Wa sallallahu ala sayyidina wa habibana wa azimana wa shafi'ina wa muallimana wa maulana Muhammad
wa ala alihi
wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afu ya afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al afwa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afu ya afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Takbir. Kunja ngumi, tikisha kidogo, kohoa kidogo, kohoa kidogo, kohoa kidogo. Takbir.
Asante. Tunashukuru sana. Mungu awajaze kila la kheri, awaondoshe maradhi, awaondoshe uadui, awaondoshe hasadi, awalinde vijana wetu hawa wamjue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sisi tutakabalie dua zetu na saumu zetu na kila la kheri insha Allah taala. Barakallahu fikum. Tutaonana siku nyingine, tutawapa taarifa, tutakutana inshallah ndani ya mwezi mtukufu huu huu wa Ramadhani.
Barakallahu fik.
Mwambie na mzigo wenu maalim inshallah.
Na mzigo wenu wa vijana wadogo kwa maalimu.
Naam, mtazamaji, ndivyo ambavyo tunavyofikia tamati katika mkoa huu wa Kaskazini, eneo hili la Bumbwini Kiongwe, ambapo leo tumeanza Ramadhani Mosi, na kwa hakika ni kwamba shekhe wetu gwiji nguli Profesa Sheikh Salim Mardhia ameweza kujitolea yeye mwenyewe binafsi kwa sadaka yake kuanza. Kilichobakia sasa kazi kwako mtazamaji wangu mpendwa kuweza kuendeleza zoezi hili ambalo tumepanga panapo aina majaliwa mwezi mzima wa Ramadhani, bandika bandua, kila siku, kila kona, kila nukta, kila sehemu. 15 za mwanzo tutaanza hapa Unguja, 15 zitakazobaki tutamalizia Pemba. Leo ndivyo ambavyo tunavyomaliza hapa Bumbwini Kiongwe. Basi hatuna la ziada kutokea hapa Bumbwini Kiongwe. Mimi ni Saleh Albarawi kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibar TV. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa. Jazakumullah khairi. Shukran.